Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora imekuwa ikifuatilia vitendo vya baadhi ya wananchi kujichukulia sheria mkononi na kusababisha mauaji ya kikatili katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Matukio hayo yamekuwa yakiripotiwa na vyanzo mbalimbali vya taarifa, hususan vyombo vya habari na taarifa kutoka Jeshi la Polisi nchini. Hata hivyo, mauaji hayo yameendelea kushika kasi licha ya Jeshi la Polisi kufanya jitihada za kuwakamata watuhumiwa na kuwafikisha katika vyombo vya sheria. Katika ufuatiliaji wake, tume imebaini yafuatayo. Kwanza, kumejengeka tabia ya baadhi ya wananchi kutozingatia sheria za nchi na kujichukulia sheria mikononi. Pili, vitendo vya mauaji vilivyotokea mfululizo hivi karibuni vimeambatana na ukatili dhidi ya ubinadamu. Tatu, katika baadhi ya mauaji yaliyotokea kuna viashiria vya ulipaji kisasi. Nne, katika baadhi ya mauaji yaliyotokea kuna viashiria vya wivu wa kimapenzi. Katika baadhi ya mauaji kuna viashiria pia vya imani za kishirikina. Na sita, baadhi ya wananchi wanajenga dhana kuwa wanaweza kutenda uovu wasiweze kukamatwa. Saba, kuna viashiria vya wananchi kutokuwa na imani na vyombo vya usimamizi wa sheria na haki. Na nane, kuwepo kwa baadhi ya wananchi wasiopenda kufanya kazi halali na hivyo kuwa na tamaa ya mali. Tume, kutokana na mauaji ya kikatili yanayoendelea nchini, inapenda kutamka kuwa vitendo vya mauaji vilivyotokea hivi karibuni, kwanza ni ukiukwaji wa haki ya kuishi kama ilivyotamkwa katika ibara ya 14 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, na hivyo inalaani vikali vitendo hivyo. Pili, ukatili dhidi ya ubinadamu ambao ni kinyume na ibara ya 13 ibara ndogo ya 6a ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977. Tatu, kutoheshimu na kutotii katiba na sheria za nchi ni kinyume na ibara ya 26 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977. Tume inatambua jitihada na maelekezo yanayotolewa na viongozi wa serikali na hivi karibuni katika kukomesha mauaji ya raia nchini. Pamoja na jitihada hizo, tume inaendelea kupendekeza kama ifuatavyo. Kwanza, kwa Jeshi la Polisi liendelee kuchukua hatua mahususi kuimarisha mifumo ya ulinzi katika maeneo ya wananchi ili kuwezesha upatikanaji wa taarifa za mapema kuhusu kuwepo kwa viashiria vya uvunjifu wa sheria vinavyopelekea kuwepo mauaji na vitendo vya ukatili kabla matukio hayo kutokea, kwa kushirikiana na wananchi katika maeneo husika ili kusaidia ulinzi na usalama wa raia. Pili, jeshi la polisi liendelee kuchukua hatua ili kuhakikisha kuwa watu wote wanaohusika na mauaji hayo wanakamatwa ili sheria ichukue mkondo wake. Eneo la pili ni kwa mamlaka za serikali za mitaa. Kwa mamlaka za serikali za mitaa, tume inapendekeza kwamba mamlaka hizo katika ngazi zote ziwe na mipango madhubuti ya kuhakikisha kuna kuwepo taratibu za kuimarisha ulinzi na usalama wa raia kwa kushirikiana na jeshi la polisi katika maeneo yao, ikiwa ni pamoja na kuchukua hatua za mapema katika kushughulikia matukio ya uhalifu kwa kushirikiana na mamlaka husika kuhusu masuala ya kijamii yanayojitokeza katika mitaa yao. Tatu, inahusu mapendekezo kwa viongozi wa dini. Tume ingependa kusema kwamba waongeze nguvu katika utoaji wa elimu ya dini na maadili na kukemea uovu unaotokea nchini. Nne, Ni kwa wananchi. Tume inawataka wananchi wajenge utamaduni wa kuheshimu sheria za nchi na haki za binadamu kwa wengine. Pili, watambue kwamba namna bora ya kupata suluhu ya migogoro inayowakabili katika ngazi zote za jamii ni kushughulikia migogoro hiyo kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizowekwa badala ya kujichukulia sheria mkononi. Tatu, washirikishe vyombo vya dola wanapoona maovu yakitendeka ndani ya jamii na kufichua uvunjifu wowote wa sheria na haki za binadamu na kusaidia katika upelelezi wa matukio hayo. Tatu, wananchi hasa waishio vijijini waendeleze utamaduni wa kujuliana hali wanapoamka asubuhi na kunapotokea jambo linaloashiria uvunjifu wa amani ndani ya familia washirikishe vyombo vya dola ili kuzuia madhara yanayoweza kutokea ikiwemo mauaji. Na mwisho, wakumbuke kuhusu umuhimu wa kulinda utu wa binadamu kwa gharama yoyote, kwa kuwa haki ya kuishi ni haki ya msingi kwa kila mtu. Tano, ni mapendekezo kwa asasi za kiraia na vyombo vya habari. Tume ingependa asasi za kiraia na vyombo vya habari waendelee kutoa elimu kwa umma kuhusu taratibu zilizopo za namna ya kushughulikia masuala mbalimbali ya kijamii kupitia sheria na hivyo kulinda haki za binadamu na utu wa mtu. Tume itaendelea kutoa ushirikiano katika jitihada za kukomesha mauaji ya raia kwa kuelimisha umma kuhusu haki za binadamu na misingi ya utawala bora. Aidha, kwa ajili ya mawasiliano ya haraka, tume inapenda kutoa namba ya simu 0734 047 775. Kwa yeyote mwenye taarifa ya malalamiko anaweza kuwasilisha kupitia namba hiyo.